Hi guys, mambo vipi? Karibu kwa YouTube channel yangu, na kwa siku ya leo nataka niwapatie update kwa mambo gisi yanaendelea hapa downtown Des Moines. I am here to sell food, niko nauzisha chakula na zaidi sana inakuwa sio kitu rahisi sana. Unajua kuuzisha chakula, kuwa na watu pamoja na kinakuwa sio kitu rahisi sana. Pia like kuambia watu like the time food itakuwa ready, unakuta inakuwa it's big, it's a lot of work to do. And kitu ambacho naweza nika like friend reminder, kama vile tukumbushane kwa ajili ya maisha. Maisha yanaenda haraka sana, maisha yanaenda haraka sana. Ni vizuri kuwa na wale watu ambao wanakusaidia, yani mtumike mambo mazuri katika maisha na mambo mengine zaidi sana. Mungu anaendelea kuonekana kila leo, so like you can remind yourself to be praying about others. Kuna watu wengine wako hospitali, so waombee pia. Kwa siku ya leo nitaka niwaambia kwamba chakula chetu kinapatikana hapa hapa Des Moines, na zaidi sana tunafanya baada una call, unapiga kwanza simu afu unapata chakula. Na kitu kingine inakuwa it's big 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 challenge. Watu wa nje wa state gisi wanavyo sometime wanasumbua, kwa sababu nakuta mtu unatuma kitu, unatuma address, labda uko unaishi kwenye apartment. Kama unaishi kwenye apartment, hakikisha unatuma apartment number, kwa sababu chakula kikufikia kwa wakati na chakula kifike vizuri. So kitu kingine guys, I am really really busy down here, niko busy saa zote na mambo mengine zaidi sana, sio kitu rahisi kumwelewesha mtu mwingine akuelewe, lakini naweza nikasema kwamba maisha ni magumu kila kona, lakini try to pray to God, omba kwa Mungu akusaidie, na kila mtu ana siri ya maisha yake na kila mtu anajua jinsi anavyoishi maisha yake, na kwa hiyo hakuna mtu ataikuelewesha, yani atakayekwambia vile jinsi anavyoishi, hakuna. Ushaona, kila mtu anajua vile jinsi anavyoishi na vile jinsi anavyojisaidia peke yake, lakini Mungu pekee ndo anaendelea kutusaidia sote na jinsi gani tunavyo nani na jinsi gani tunaweza tukajihandle na kufanya mambo mengine kiurahisi sana. Lakini ndugu zangu wasikilizaji, nasema tu asante zaidi sana kwa watu ambao wako hapa hapa Des Moines wanaendelea kunisapoti. So kutakuwa zawadi ambazo zitatoka kwa ajili ya zawadi kwa watu ambao wamenisupport. Kuna zawadi ambazo zitatoka, na hizo zawadi ni lazima mtu anifuate inbox, lazima mtu anifuate inbox ili ni nani, ili niwapatie hizo zawadi kwa wale zaidi ambao zaidi sana kwa wale ambao mmefanya fanya video na mimi mmenisupport nini mambo kama hayo, tunaendelea kuwa pamoja, na kitu ambacho tunaweza tukakumbushana kitu zaidi sana, tuendelee kuombeana katika Kristo, tuombeane kwa sababu Mungu anatupenda. Na ndio hivyo nitaka niwaambia kwamba growe zetu na chakula chetu kiko, hakikisha tunapiga simu yako mapema. Pia tuna dawa za kupunguza tumbo. Dawa zetu za kupunguza tumbo zinasaidia kutoa nani ndani ya mwili, kutoa mafuta. Watu wanakuwa wakiwa wabishi sana kwa ajili ya hizi dawa, wanasema sijui hazitumiki. Ni dawa za kuharisha. Cha kwanza, unapokunywa hizo dawa unaharisha. Cha pili ni lazima uwe na take care mwili wako kabisa kabisa, uwe kindakindaki, unasema kwamba mimi niko tayari kutake care mwili wangu. Kuna watu wengine hawako tayari kwa ajili ya kutake care mwili yao, kwa hiyo inakuwa iko so big challenging, but I am here downtown Des Moines. Watu wengi sana wanajitake care miili yao na wanajua sana kitu gani wa cha kukula, kwa sababu kuna watu wanakula uchafu. Unakuta kuna mtu unakula sijui ugali na mboga gani, unakuta unakula tu unakula unakula. So kula kile chakula ambacho kitakachotoka na kitobaki ndani ya mwili. So kuna baadhi ya chakula na watu endeleeni kukunywa maji mengi. So naweza nikampatia mtu siri kidogo kwa ajili ya kupunguza mwili. Kadiri unavyokula chakula kingi na ndo kadiri mwili unaendelea kuomba chakula kingi. Lakini zaidi sana jitahidini kukunywa maji mengi. Na nimekuwa na big challenging kwa watu kwa ajili ya maji haya ya bomba. Tunaona kama ya maji ya bomba jinsi yalivyo moto haya. Ndo maji yakifukutwa na stahili kuwa na kunywa. Kama utakunywa haya ya bomba, weka kwa jiko ili yakusaidie zaidi sana. So kwa hiyo ndugu zangu, ni kama unahitaji maelezo zaidi sana kwa ajili dawa zetu za kupunguka, basi karibu inbox na nitakusaidia. Usisahau kusubscribe. This is your mama yako mpishi. Yes. So kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki.